Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lenolkulal kukamatwa kwa tuhuma za kughushi vyeti vyake, kile cha diploma na kingine cha degree. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Gavana aliyewania kiti cha ugavana kaunti ya Turkana tunamfahamu Jeremiah Lenolkulal aliwania kupitia chama cha Orange Democratic Movement ODM kinachoongozwa na kinara wake ambaye ni Raila Amolo Odinga. Sasa atakuwa na is wanted for now and he faces arrest over forgery of education documents. Kwa hivyo kutokana na taarifa ambayo ilitolewa na ile tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC, Ethics Anti-Corruption Commission, ilisema kwamba Jeremiah alikuwa ni mmoja wa wale viongozi ambao iliratibu, walikuwa ni 241 ni majina ambayo iliweza kuwasilisha katika tume ya IEBC walipokuwa wanaidhinishwa, lakini yule ambaye alikuwa anawaidhinisha ni kidogo alipungia jicho swala hilo na kumuidhinisha gavana huyo kuwania kiti cha ugavana na akashinda. Sasa hivi he is wanted and he will face arrest. Kutokana na barua ambayo iliandikwa na EACC kwa mwendeshaji wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Noordin Haji tayari ameshakubali ombi la gavana huyo kukamatwa mara moja na kuelezea jinsi ambavyo alipata vyeti vyake. Kulingana na taarifa ambazo ziligonga vichwa vya habari, cheti cha shahada ama degree ambacho gavana huyu anacho cha degree na kile cha diploma ambavyo anasema kwamba alivipata kutoka University Methodist, Kenya Methodist University, vilikuwa ni gushi. Kwa hivyo vinafaa kufanyiwa ukarabati zaidi. Kwa hivyo tunaona kwamba DCI itaingia ndani kisha baadaye inaongozwa na George Kinoti ili waweze kuhakiki zile documents zake. Kikweli akipatikana na hatia basi ataweza kufungwa. Kumbuka kwamba kulingana na kifungu cha katiba chake cha mia, kifungu cha katiba cha 345 kinasema kwamba ikiwa kwamba atapatikana na hatia basi atahukumiwa kwa kughushi vyeti vyake. Alafu acha nikusomee taarifa ambayo EACC ilisema hapa. EACC says the governor forged a degree and a diploma certificates purported to have been issued by the Kenya Methodist University, jinsi ambavyo nilikufahamisha. The Twalib Mbarak-led agency is now protesting that the Independent Electoral Commission IEBC turned a blind eye on the recommendation before the clearance. Kwa hivyo anasema kwamba haya majina EACC tayari ilikuwa kabla ya uchaguzi, Ethics and Corruption Commission ilikuwa imewasilisha majina haya ambayo ilikuwa ni 241 kwa tume huru ya mipaka na uchaguzi hapa nchini IEBC, kwa wale ambao viongozi walikuwa wanawatuhumu, yani walikuwa na dhania kwamba vyeti vyao si halali, lakini kutokana na taarifa ambazo wanaeleza ni kwamba IEBC ilitupilia mbali, yani ilipungia jicho ama ilipungia jicho swala hilo na kuweza kumuidhinisha. The file was submitted the Director of Public Prosecution DPP Noordin Haji, who okayed the governor to be arrested and charged. The governor elected by ODM party ticket will now face forgery charges contrary on section to section 345 as read with 349 of the Penal Code. He will also be charged with giving false information to EACC and uttering false document contrary to section 353 of the Penal Code. The governor was among the 241 candidates flagged by the EACC as having outstanding integrity issues prior to August General 19th General elections, and the names were being submitted to the IEBC. What are the Kenyan reaction? Acha nikupe jinsi ambavyo Wakenya wametoa maoni yao. Julius Maina anasema go for the biggest fish first. Mwingine anasema ni Chris Nanok, that is our government, we had to trust and hope in him. He was not elected by Venezuelans rather than the greatest people of Turkana. Try to arrest him at your own peril. That is when you realize that the people of Turkana are the sons and not daughters of the living God. Mwingine anajiita kama Duncan Ochieng, all UDA politicians are village fools. Ni maoni tu. Michael Kito anasema as long as you deliver no problem. Mwingine anajulikana kama Beatrice Kavesta anasema ni wengi sana. Kasisa Kasu anasema EACC, unless you want Twalib Mbarak to be our governor, we already elected him, and as Turkana we are proud of our God chosen leader. Maitha Muoki anasema all the UDA. Huyo Jojo pia anasema it is fake certificate degrees lead to arrest. When are they also arresting Sakaja with his false Ugandan degree? Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya, si maoni yangu. Ningependa sana sasa wewe utoe mchango wako kuhusiana na swala hili ambalo kidogo limeibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Je, EACC inasema ukweli ama ni tutajua hilo. Sina la ziada ila tu ni kuondoka studioni, nitakuwa narejea taarifa zingine ili nikupe ni yepi ambayo yameweza kujiri.